Kuhakikisha kwamba tunaenda kupambana kama timu mwakani ili tuweze kuwa na majina ya wachezaji wengi katika kategori za nani tofauti, nominees tofauti.
Msimu huu Simba hamjafutika nyinyi, naweza kusema ni wewe peke yako ndio ambao hujafutika. Hii inawapa chachu kiasi gani ya kupambana kwa msimu huu 24 25?
Nafikiri ni funzo kwetu kama wachezaji, ni funzo kubwa kwa sababu hatukuwa na msimu mzuri, misimu mizuri kama mitatu nyuma. Kwa hiyo tunalichukua hili kuhakikisha kwamba tunaenda kufanya vizuri msimu huu ili mwakani na sisi tuweze kuwa na majina mengi kama kufanya wenzetu. Nafikiri Simba, wachezaji wa Simba ni kawaida yetu kuwa na wachezaji kuwa na majina mengi katika tuzo, lakini safari hii umeona tumekuwa na majina mawili tu. Kwa hiyo hili ni funzo kwetu kuhakikisha kwamba msimu huu tunafanya vizuri na mwakani tuweze kuwa na majina mengi ambayo tutakuja kuwakilisha timu yetu.
Kwa mara nyingine tena tumeshuhudia MVP anatoka katika ndani ya wachezaji wale ambao sio wazawa, nikimaanisha kwa upande wenu nyinyi wazawa, hii mnaichukuliaje? Kwa sababu ni mara nyingine ama msimu mwingine wa tatu mfululizo.
Nasema hii ni ligi ambayo inachezwa na watu tofauti tofauti kutoka nchi tofauti tofauti. Kwa hiyo anayefanya vizuri anatakiwa atunukiwe. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu nampongeza Azizi, amefanya vizuri, ametunukiwa. Kwa hiyo sisi kama wachezaji jukumu letu ni kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri katika vilabu vyetu, katika timu zetu, ili tuweze kuwa katika nominees katika kategori za tuzo.
Baada ya hapa mna kibarua cha Simba Day. Pengine neno lako kwa wana Simba ni lipi, ikiwa tayari tiketi zimekwisha kuisha?
Ya kikubwa wana Simba tarehe 3 ni Simba Day. Nafikiri ni siku muhimu kwao, ni siku kuu yao, ni siku ambayo kuja kuangalia wachezaji wao. Kwa hiyo tiketi nimeona zimeisha, kwa hiyo ina maana kila mtu ana hamu ya kuja kuona timu yake. Kwa hiyo nawakaribisha. Niseme tu tarehe 3 Simba Day, ubaya ubwela.
Na hii inawafundisha nini ikiwa tiketi zimeisha siku tatu kabla ya tukio, ingali msimu uliopita hamkufanya vizuri, lakini bado mashabiki wana moyo na nyinyi?
Kwa neno moja na fupi tu kwamba wanatupenda, wanataka tufanye vizuri. Kwa hiyo nafikiri mimi kama kiongozi pia nitachukua hili, nitawafahamisha wachezaji wenzangu kwamba tuna deni na wana Simba kuhakikisha kwamba msimu huu tunafanya vizuri.
Slogan ni ubaya ubwela. Ukitazama maandalizi kambini na wachezaji wenzio, unaona ubaya ubwela unaweza kwenda kutendeka 2024 25
Mkubwa mno, yani ni ubaya ubwela, ubaya ubwela, yani mara tatu, ubaya ubwela, ubaya ubwela, ubaya ubwela, yani kazi kazi.
zaidi. Malizia neno kwa wana Simba.
Tunawapenda. Tarehe 3 naamini watakuja kwa wingi kwa sababu kila kitu kinaonyesha kwamba washajaza uwanja. Kwa hiyo tunawapenda, waje mapema, waje wa enjoy Simba yao waione, tuhakikishe kwamba wana sababu mimi na kitu kimoja na kusema kwamba kama vile wanavyokuja kwa wingi vile, na maana kuna maingizo mapya, si ndio? Kwa hiyo mchezaji mpya akija akiona vile, anaona kabisa kwamba kumbe kuna na deni kubwa ambalo nakuwa nilifanya. Kwa hiyo nafikiri kwa wachezaji itakuwa ni wakati mzuri wa wao kuona kwamba kumbe timu ina mashabiki ambao wana mioyo, si ndio? Kwa jukumu langu mimi ni kufanya vizuri kuhakikisha kwamba nampa furaha yule ambaye amekuja, ambaye amejaa hapa uwanjani, si ndio? Kwa hiyo nafikiri ni kitu kizuri sana, na niseme tu binafsi nawapongeza mashabiki wa Simba kuweza kutufanya wajibu wao. Kwa hiyo wajibu uliobaki kwetu sisi kama wachezaji kuhakikisha kwamba msimu huu tunafanya vizuri.
Usiku mwema na kila la heri.
Na nyinyi pia nawatakia usiku mwema, kila la heri.
Asante.